Dakika 90 zimekamilika, bado tunaendelea kuongea na mashabiki wa mpira kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa tuko na dada mrembo kabisa.
Ndiyo.
Kwanza mambo vipi?
Safi kabisa.
Fresh, jina lako nani?
Naitwa Maua.
Umependeza.
Asante.
Eh bana, dakika 90 umeziona. Simba yako imetoa sare. Kwanza umeona mchezo wa namna gani kwa kweli?
Mchezo wa leo ulikuwa sio masiala, mchezo ulikuwa mzuri. Nimefurahia kuangalia mechi ya leo ilivyocheza. Tumewazidi sana.
Mmewazidi. Eh bana, kwa Eh?
Pakubwa sana. Pakubwa sana tumewazidi.
Mmewazidi pakubwa sana.
Sana.
Lakini mechi imeisha 1-1.
Wamebahatisha tu. Kwani kubahatisha sikupo.
Wamebahatika. Lakini kwa mchezo ukiutazama, wewe unadhani Simba yako ilikuwa bora kwenye eneo gani?
Simba yangu mimi ilikuwa bora kwenye ufungaji wa magoli. Ilikuwa bora sana.
Lakini imepata goli moja tu.
Sio sababu, lakini watu wameona jinsi walivyocheza, wachezaji wazuri wamecheza vizuri. Tumekosa magoli mengi pale, umeona.
Bana, wao wana mtu mmoja anaitwa Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema. Leo hajatetema.
Leo sijamuona kabisa Mayele. Hivi alikuwepo?
Unaniuliza mimi au
Sijamuona, yani sijamuona Mayele kwa kweli leo.
Yaani wewe hujamuuliza, hujamuona Mayele?
Sijamuona. Alikuwepo leo pale anacheza.
Mayele alikuwepo. Ina maana wewe unataka kuniambia ulikuwa uangalii mpira kabisa?
Mimi nimeangalia mpira lakini sijamuona huyo mchezaji.
Dada, tusogee tuzungumze na wewe. Tuendelee kuzungumza na wewe. Tunaendelea. Wewe umeutazama mpira. Dada anasema Mayele hajamuona, na wewe hujamuona Mayele?
Sijamuona kweli. Kwani alikuwepo?
Ni kina dada nyinyi.
Kweli wewe ulimsikia, hata kumsikia tu kwa bahati mbaya ulimsikia.
Mlichelewa kuangalia ama
Afu tulikaa VIP kwa tunawaona vizuri wachezaji. Kwa hata Mayele hatujamuona.
Hata akiwa anatoka.
Yaani alikuwepo?
Eh?
Mimi nilomuona pale Sakho, nimeona kina Okra, ndio niloona.
Wewe dada,
Uwanjani ukuwaona. Ngoja
au kuna mtu alikuwa amekuziba wakati unaangalia mpira?
Zibe. Yanga, yani Yanga wameponea hapa. Wamshukuru Mungu. Yaani wana Mungu wao leo.
Unadhani kwa nini Mayele hajaonekana?
Tunawapiga 7 leo, wanaondoka hapa na wiki.
7?
7 walikuwa wanaondoka na wiki. Aibu, watu wanaona aibu mpaka wamevaa kinyago. Toa sura tukuone.
Dada, kwa wewe ulivyoutazama mpira kwa Simba yako, unadhani mchezaji gani amekufurahisha kwenye mechi ya leo?
Okra. Okra amenifurahisha jamani.
Kwa nini alifanywa sababu?
Fanywa sababu sio tatizo. Hizo ni mbinu za
Sasa mimi nakupa nafasi ya kuzungumza na Okra dakika moja hapa, hata kama anakuangalia uzungumze naye dakika moja.
So Okra tu, wachezaji wa Simba wote, I love you. Tunawapenda.
Asante sana.